Yo, hivi ni kwa nini wanawake wengi wao hawapendi kuona wanawake wenzao wakiwa wanaendelea kimaendeleo? Wanakuwa wanafanyiana fitna, wananyoshiana vidole na mambo mengi, kusemana, kutaka kushushana na ishu nyingi ambazo mwisho wa siku zinatupelekea kwenye ile kasumba ambayo tunaamini kwamba wanawake hawapendani au hawapendi kuona mwanamke mwenzao akiwa ameendelea. Na akiendelea hawaamini kwamba ameendelea kwa nguvu zake, kwamba amekaza akatoboa. Wanahisi kwamba mara zote kunakuwa kuna mtu yuko nyuma yake anampush, au labda yule mwanamke anafanya mambo ambayo hayapendezi ili atoboe. Hasa kama unafikiri tabia au hii story ipo mtaani kwenu tu au ipo kwa watu fulani tu, utakuwa unakosea. Manake juzi kati hapa, siku chache zilizopita, hii video ilirekodiwa lakini imeachiliwa leo masaa kadhaa yaliyopita, ikimuonesha Zari akiwa na Akothee wa Kenya. Wako sehemu fulani hivi wamechill, wanakula bata, alafu wakawa wamejirekod video kama selfie. Wanaongea na kuwasema watu wengi ambao wamekuwa wakinyoosha vidole kwenye mafanikio yao, wakiamini kwamba mafanikio yao yanatokana na wao kutumia miili yao kutoboa. Wakaenda mbali na kusema kwamba wakati unaendelea kumtuhumu mwanamke kwamba anatumia mwili wake kufanikiwa, vipi kuhusu kaka yako, baba yako, binamu au ndugu yako ambaye ndo mnunuaji wa hizi bidhaa? Unafikiria nini kuhusu yeye? Na pia usisahau kwamba yes, huenda ikawa mwanamke fulani ni malaya, lakini kuna classes ambazo zinatofautiana. Kuna ambaye tunafahamu anahongwa simu, na yupo ambaye analipiwa nyumba, yupo ambaye ananunuliwa gari, na yupo ambaye anapelekwa Dubai. Kuna malaya wa kupanda Fly Emirates na kuna malaya wa kutumiwa Uber. Kuna tofauti. Walifanya kama utani, lakini lengo lao la mwisho walikuwa wanataka kusema kwamba tunapopambana na kujaribu kutengeneza maisha yetu, basi people should respect that. Ni vizuri mwanamke kumuempower mwanamke mwenzake kuliko mwanamke kujaribu kumshusha mwanamke mwenzake. Hiyo ndio ilikuwa ni message yao. Ni message ambayo iko katika hali fulani sarcastic ya utani na inaweza ikawafanya watu wengine waka catch feelings, lakini mwisho wa siku ni message ya ukweli ambayo lazima tuisikie, lazima iwafikie watu wengi na watu wabadili namna zao za kufikiri. Wakaenda mbali na kusema haipendezi unapotumia familia ya mwanamke mwenzako kama content. Just imagine mtu anatumia maisha personal ya mtu fulani yeye kujitengenezea kipato bila kujua anaathiri kwa kiasi gani maisha na familia ya yule mtu. Unaona? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni serious. Tunaweza tukaona ni utani utani kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya Instagram, tuna bando, tuna peruse, tunaweza tukaandika tunachotaka kuandika, lakini mwisho wa siku kuna maisha ya watu ambayo tunayaathiri kwa namna moja au nyingine, tena in a negative way. So we should change that. Mimi nafikiri ujumbe wao unaweza ukawa umepokelewa kwa namna tofauti tofauti, lakini ujumbe mzuri na wa kuzingatia. Wewe unafikiri nini kuhusiana na huu ujumbe? Hebu niandikie kwenye comment alafu twende sawa. Usahau ulikuwa na ndugu yako The Ghost, na ndo na sign out namna hii. Bye bye mpaka wakati mwingine.